Exhibitionism kwa Kiswahili ni kuonyesha hadharani sehemu zako nyeti. Hii ni moja ya addiction ambayo huwa inaletwa na mtu aliyo, mojawapo ya sababu, ziko zingine, lakini moja ya sababu ni mtu aliyekinai picha za ngono. Ni kitendo cha mtu kuonyesha sehemu za mwili wake hadharani ambazo kwa kawaida hufichwa na hazitakiwi kuonyeshwa hadharani, hazitakiwi kuonyeshwa hadharani. Kwa hiyo picha za ngono zikikubuhu, itafika mahali hutataka tena picha za ngono, lakini utakuwa unasikia, ili usikie furaha ya mwili, utakuwa unataka ukivaa mavazi, uvae mavazi ambayo yataachia sehemu zingine wazi. Na wengine hao, usifikiri kila mtu anayeachia sehemu zake wazi anatafuta mwanaume. Watu kama hawa wa exhibitionism wenyewe hawanaga interest na wanaume, kwamba eti anatafuta kumtega mwanaume. Sio wote wanatega wanaume. Wengine ni hii tu addiction, kwamba imemtoa kwenye addiction ya pornography, imemleta kwenye addiction ya exhibitionism. Anasikia furaha pale ambako watu wanamwangalia, watu wanageuka, watu wanamfuatilia, watu wanachungulia, watu wanasema da, I see, lakini hataki kutongozwa. Hataki kutongozwa. Hataki kuambiwa sijui mapenzi ni yeye anasikia tu raha, anapita amekaa kwenye daladala, mara kila mtu anageuka, mara konda kageuka, mara dereva anakosea barabara na gari lazima inataka iende bondeni. Hiyo ndo anataka. Kwa hiyo inakupelekea mahali mtu anakuwa anasikia shauku ya kuvaa nguo ambazo zitaonyesha sehemu ya matiti. Na unaona wadada wengine anaenda kwa fundi kabisa, anamwambia hapa kifuani pakate hivi, kuanzia hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa, hapa pawe wazi. Nikivaa nguo hivi, hii karibu nusu hii iwe wazi na hii nusu hii iwe wazi, hapa pawe panaonekana. Sio kila anayevaa vile anatafuta mwanaume. Wengine ni hii addiction, exhibitionism, to exhibit, to show it out. Kwa unakuta anavaa nguo sehemu zake za kifua kiko wazi. Wengine kiuno, anataka, anamwambia kabisa fundi, shona kanguo kaishia hapa. Yaani akiwa ameweka mikono hivi, nguo ndo iko hapa. Akinyanyua hivi, kanafika karibu na kwenye maziwa huko. Na ni design na ni yeye alisema shona hivi. Anataka nguo ambayo akiinama hivi kiuno kitabakia wazi. Yaani usivae, hataki kuvaa nguo ambayo itafunika kiuno kabisa. Anataka akiinama, akikaa, hii nguo itakuwa inaachia nafasi ambayo mtu anaweza akaona sehemu ya kiuno chake. Na hiyo ndio raha yake, ndicho anachosikia furaha kufanya hivyo. Kuonyesha kiuno chake, sehemu ya kiuno. Wengine kuonyesha mapaja. Anataka vinguo vifupi, akikaa, akisimama mapaja yaonekane. Tatizo. Ameshaathirika kisaikolojia. Hayo yote ni matatizo ya kisaikolojia. Niliyokuwa nawaambia picha za ngono zitaharibu saikolojia yako. Kwa hiyo psychologically utakuwa umeharibika, utakuwa unataka kufanya vitu ambavyo watu watakuwa wanakushangaa. Vinguo vyako unataka viwe vifupi ambavyo utahakikisha mapaja yanaonekana. Wengine atavaa kisha kwamba avae nguo nyepesi, makalio yaonekane yanavyotingishika. Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Mtwara, yatingishike kila mtu aweze kuona. Hiyo itapeleka hapo. Kuvaa nguo zinazoonyesha sehemu zako za siri. Wako wengine anavaa nguo kabisa ambako yani upepo ukipiga kanaenda, kananasa, kanachola ramani ya kila kitu. Ramani ya Afrika yote unaiona, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, kila kitu unakiona kwa sababu ya hicho kinguo. Na ni makusudi, sio kwamba ni bahati mbaya na kadhalika. Namba 4, addiction ya picha za ngono Itakupelekea kufanya mapenzi. Hii sasa ndio mbaya, hii ndio mbaya kwangu mimi, naona mbaya kuliko zote ni mbaya, lakini ikifikia hapa hii sasa imekubuu. Katika jina la kisaikolojia inaitwa necrophilia. Necrophilia ni watu ambao walishakinai mapenzi ya kawaida, walishaangalia picha za ngono wakakinai. Maka waliangalia picha za ngono wakaenda wakatamani sijui nani wakafanya naye, akatamani nani akafanya naye, akatamani wanene akaenda nao, akatamani wembamba akaenda nao, akatamani weusi akaenda nao, akatamani wasio na hela akaenda nao, akatamani wasio na hela akaenda. Yani ameshatamani kwenye picha akavuka, akaingia kwenye uhalisia, akaenda na huyu na huyu na huyu na huyu, kakinai, kafika mahali system sasa haitaki tena mtu. Hawa necrophilia ni watu wanaotaka kufanya mapenzi na maiti, a dead person. Ni tabia ya mtu kusikia starehe na furaha na raha pale anapofanya mapenzi na mtu aliyekufa. Ndo mwili wake una, yani akikuona we mzima hivi, hata we na makalio makubwa au madogo, hasisimki. Lakini akiona maiti, viungo vyote vinasimama hivi. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, yuko jamaa mmoja alikuwa na hilo tatizo. Sasa atazipata wapi maiti? Kwa sababu machangudoa utawapata mtaani. Maiti ya kuishughulikia utaitoa wapi? Sababu maiti ikifa kila mahali inalindwa. Ikihifadhiwa chumbani tayari watu wako pale, utaingiaje pale mpaka uitoe nguo, mpaka uishughulikie? Kwa hiyo bwana akawa anateseka sana, atapata wapi maiti? Alikuwa ni injinia, akaamua kurudi shule, anaenda kuongeza digrii nyingine, kuhudumia maiti, kuzidunga sindano, kuzipanga, kuzifanya zisioze, nini, zile shughuli zote za mochwari. Miaka 3 chuo kikuu, akasoma, akafaulu, akapata digrii, akapangiwa hospitali kubwa kama inchaji wa mochwari. Kwa hiyo sasa fisi kaachiwa bucha. Zote mnazoleta sijui imekufa wapi sijui nini, anakabidhiwa yeye. Alafu nyinyi wote mnaondoka, anabaki nazo pale usiku kucha. Anaanza moja baada ya nyingine, anaanza moja baada ya nyingine. Kasomea hiyo kazi sio kwa ajili ya mshahara, kwa ajili ya kutekeleza zile hisia zinazomsumbua. Hii ilitoka kule kwenye picha za ngono, ikampeleka kwenye aina za watu tofauti tofauti, ikavuka, ikafika mahali watu hawana thamani tena, anataka maiti. Necrophilia, anataka maiti. Nilipokuwa nasoma hili somo, nikutana na ushuhuda wa daktari mmoja alipofiwa na mke wake. Alikuwa na binti, alioa binti mdogo sana, alafu yule binti akafariki, akaumia sana. Kwa hiyo walipomzika yeye usiku akaenda akamfukua, akamtoa kaburini, akamrudisha nyumbani, akafunika kaburi kama kawaida. Alafu kule nyumbani akatengeneza chumba, akamweka yule binti maiti, akachoma sindano, yeye ndio daktari, akachoma sindano zile za kukaa miaka mingi, muda mrefu. Kwa hiyo maiti haiozi wala hainuki, kuna mafuta yale maperfume wanapulizia, haitoi harufu. Ina chumba chake maalum, kafunga, hakuna mfanyakazi kuingia, hakuna nani kuingia, anaingiaga yeye tu. Kwa hiyo kila siku usiku yeye watu wamelala, ndio anaingia kule chumbani kwa mkewe. Sasa mimi mke wangu hata kama amekufa bado ni mke wangu. Anaingilia ile maiti. Hatongozi msichana, huwezi kumkuta sijui na mwanamke, huwezi kumkuta na nani, yeye ni maiti tu. Na ameshajichukulia ya kwake anayo pale. Ikifika siku ya sikukuu, sijui Christmas nini, anaenda ananunua mavazi, nguo dukani, viatu, pete nini, anakuja anamvalisha, na bwana sikukuu leo na wewe angalau utokezee. Anaivalisha maiti. Alafu anaishughulikia. Amefanya hivyo kwa miaka 8. 8 years. Ndio anakuja kukamatwa baada ya siri kuvuja. Kamatwa awekwa ndani. Lakini miaka 8 fanya na maiti. Itokea wapi kule? Kwenye picha za ngono. Lakini namba 5, kuangalia watu wengine wakifanya ngono. Inaitwa voyeurism, jina la kitaalamu inaitwa voyeurism.
Voyeurism ni hali ya mtu ameshakinai picha za ngono, kashaangalia makolokolo kwenye masimu, kwenye mainternet, ameshakinai. Sasa anakuwa na shauku ya kuwachungulia, kupiga chabo. Vijana wanasema kupiga chabo. Yeye shauku yake ya kusikia mwili umesisimuka, umekaa vizuri, ni pale anapopata nafasi ya kupiga chabo watu wakiwa wanafanya hilo tukio. Sio yeye kufanya, ila yeye anasikia raha anapowachungulia na kuwaona wakiwa kwenye ile action. Ndio unaona wengine wanaenda mchana azungazunga, kama umeenda kazini wapi, aenda anatoboa kadirishani pale, toboa katundu. Usiku ananyata. Kianza tu ananyata kule Uswahilini, nyumba za Uswahilini kule, wakishaanza wanajua tu ukwenzo washa. Ananyata, anaenda anachungulia. Yeye anasikia raha, sio picha, sio kuangalia watu wakifanya kwenye picha, live, ashuhudie. Anaenda kwenye magesti, anaenda kwenye nyumba za kulala wageni, akisikia wameanza tu anachungulia, au anakaa pale mlangoni, kama kuna visauti sauti vinatokezea huko, basi hata kama haoni, lakini anasikilizia sikilizia vile visauti, anajipatia imagination. Hiyo voyeurism imetokana na kukubuu kwa picha za ngono. Namba 6, kufanya vitendo vya kingono na mtoto mdogo. Inaitwa pedofilia, jina la kitaalamu pedofilia. Pedofilia ni watu ambao wameshakinai mambo ya pornography, picha za ngono, wamekinai kufanya mapenzi na watu wazima. Kinachomsisimua mwili ukasisimka ni tutoto tudogo. Akikaona katoto ka miezi kadhaa, ka mwaka mmoja, ka miaka miwili, ndio mwili unamsisimka. Akimwona msichana mkubwa hamna, mwenye makalio makubwa hamna, sijui mwenye nini hamna, yeye katoto kadogo kuanzia miezi kadhaa ndio wanaomsisimua. Ndio maana unashangaa tunasikiaga mahakamani sijui nani kakamatwa, yuko gerezani, anasimamishwa mahakamani, kambaka mtoto wa kasichana kabinti ka miaka 4, ka miaka 3 mpaka hivi. Jamani, ana akili? Akapimwa akili, anaenda anapimwa akili, zinakutana ziko kawaida, kumbe zilitoka kule kwenye picha za ngono, kwenye pornography. Akajikuta anaishia kubaka watoto, pedofilia. Na ya saba Kiingereza inaitwa fetishism. Fetishism ni kufanya mapenzi na vitu visivyo hai. Yaani unafika mahali picha za ngono huzitaki tena, ila wewe unasisimuliwa na vitu visivyo hai, non-living objects, ndio vitu vinavyokusisimua. Na hii nawaambia sasa wadada mwe makini, kwa sababu kuna watu wanasisimuliwaga na vitu kama hivi. Hasisimuliwi na mwanamke, hasisimuliwi na mtu anayemuona, lakini vitu. Kwa mfano nimeandika hapa mfano nguo za ndani za mwanamke, akiiona chupi imeanikwa, akiona sindilia imeanikwa, mwili unamsisimka. Anaweza akaiba ile nguo ya ndani akaenda nayo kama ni chooni au wapi, anajificha, anaichukua ile nguo ya ndani anaiingiza kule ndani ya suruali yake. Mwili unamsisimka kabisa, na anaweza akajichua kwa kutumia tu nguo ya ndani mpaka akamaliza. Ndio anasikia certification yake imeisha kwa nguo tu. Sasa unakutana kule mtaani kule nyumbani, wadada naanika nguo zao pale za ndani nje kwenye kamba, sindilia zinaanikwa pale, shumizi sijui nini zinaanikwa pale. Kuna watu wana hii addiction, anatamani tu apate hiyo nguo ya ndani, anaenda anaifanyia kazi, anaitumia, anairudisha. Ndio maana wengine wanashangaa, hii nguo mbona nimeifua? Unaanua ndio unaenda kuvaa, unaona ina michirizi. Hii michirizi imetoka wapi? Kumbe jamaa alikuwa anajisevia. Wengine katika hilo vitu vya ndani, godoro, hasa kwa wanaume wanatumia magodoro. Ukienda mahali ukaona godoro limetoboka toboka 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 toboka, unaona godoro limejaa matobo matobo, usifikiri mende.
Kuna mtu huwa analishughulikia lile godoro. Wakati wote mmelala, lile godoro linageuzwa, linakuwa sio godoro tena, anakuwa ni mwanamke. Pale kazi inafanyika. Namba 8, kufanya mapenzi na watu wa damu moja. Kwa hiyo ukikinai kwenye sex ya kwenye pornography, utajikuta wako wengine ambao shauku yao ni ndugu, dada yake, kaka yake, yani mtu ambaye ni very close kwa ajili ya tatizo hili. Wako mwingine kama ni mama ndo alikuwa na hilo tatizo la picha za ngono, maana niliwaambia yanaanzaga kwenye ujana mpaka yaenda kwenye utu uzima. Unakuta mama anamtamani kijana wake wa kiume, mtoto wake mwenyewe aliyemzaa, kimwangalia hivi anamtamani sana. Mmoja alikuwa anahojiwa baada ya kumchukua kijana wake aliyemzaa. Mama ana miaka 48, kijana ana miaka 22. Akamvuta wakaanza naye mapenzi. Mapenzi yalipokolea, kijana akataka akapata mchumba. Mama akawa mkali sana, hamna kuoa. Kwa hiyo akavunja ule uchumba, akamwambia bwana, mimi na wewe asilani mpaka kufa. Hatutajali maneno ya watu, hatutajali na nini, lakini sasa tulikuwa tunafanya kwa siri, sasa hivi hata watu wakijua huyu ni mume na mke. Kwa hiyo mama alipokuwa anaulizwa, anahojiwa, sijui kwa ni BBC, sijui kwa ni nini, akasema hey, tunda nililime mwenyewe, nililee mwenyewe, waende kula wengine. Tunda nimelima mwenyewe, nimelilea mwenyewe, nitalila mwenyewe. Ndio ilikuwa jibu lake. Lakini ukichunguza ilitoka kule ikamleta hapo. Na ya mwisho katika hizo addiction zinazokutupa nje baada ya pornography ni kufanya mapenzi na wanyama. Hiyo nilikuwa naizungumza. Nafanya mapenzi na wanyama. Umeshakinai wanadamu, hasa wazungu. Kwa wazungu hii ni maarufu sana kwa wazungu. Wameshateswa na wanaume, wameshateswa na wanawake, wameshakinai na mambo ya mangono hayo. Kwa hiyo anaona yani kitu pekee ambacho kitamnufaisha na kumfurahisha kimapenzi ni mnyama. Mnyama ndo atakayemfurahisha, sio mtu. Tuko pamoja mpaka hapo? Katika jina la kisaikolojia inaitwa necrophilia.